Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nasibu Junior na mama yake mzazi ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu bwana Tanasha sasa hivi haitumia akaunti yake ya Instagram takriban miezi 4 imeweza kupita na lakini haimaanishi kwamba hayaoni matukio ambayo yanaendelea ya Diamond Platnumz na familia yake pamoja na mtoto wake ambaye ni NJ na watoto pia wazazi Boss Lady kina Tiffah na Nillan wametua Bongo. Kwa hiyo yote matukio anakuwa anayaona yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba siku ya jana by the way naweza kukuletea kitu ambacho Tanasha Donna Oketch aliweza kuposti kwenye akaunti ya Instagram ya Nasibu Junior. Aliposti video lakini pia aliposti ile screenshot ambayo Zari Boss Lady aliweza kuiposti ya NJ, Tiffah pamoja na Nillan, alafu Zari Boss Lady akasema tu my babies. Unaona bwana, so Tanasha pia akaiposti kwenye akaunti ya Instagram ya Nasibu Junior hiyo picha na kuja na kusema kwamba big sis and brother. Sasa hivi tena bwana akaposti hapa picha ya NJ katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli. Watu wanasema katika watu wanaofanana na Diamond Platnumz basi ni huyo mtoto aisee, wanafanana kweli kweli, ambapo Tanasha tu alikuja na kuandika kwamba that guy, alafu Tanasha pia akaja akacomment kupitia page yake sasa ya Instagram kwenye account ya Instagram ya Nasibu Junior akaja akasema that guy. Huyo akaja akasema kwamba kiukweli huyu mtoto anaonekana kama big superstar musician. Huyo akaja akasema kwamba oh, he is your ready. Huyo akaja akasema kwamba kiukweli huyu ndo Simba la Masimba Dangote. Huyo akaja Esma akaja akasema kwamba mnyamwezi wangu huyo. Huyo akaja akasema huyu ni kakako mtupu, Diamond mtupu. Huyo akaja akasema kwamba umeamua kutu unblock team Zari Boss Lady sasa wote. Mwingine pia akaja akasema kwamba this guy hauzungumzi sana, lakini hebu muangalie ana behave like a real star. Anasema kwamba the real lamination of Simba, kwamba bwana Dylan ni kama vile lamination ya Simba. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo eji ndio wanakuwa chiriku kama akiwa ni mtu mwongeaji sana. So hapa huyu dogo anaonekana sio mwongeaji. Anasema kwamba hana zile tabia za Kiswahili Swahili. Kwamba bwana umri ambao yuko nao NJ kama angelikuwa ni mwongeaji basi angelikuwa kama chiriku, lakini sasa hivi anaonekana sio mwongeaji kwa sababu ni mpole tu, yuko safi, au sio? Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba lakini Tanasha anafaa kumweka mbali na simu. Anafaa kumweka mbali na simu. Anasema kwamba kwenye kila video ambazo zinakuwa zinapostiwa za huyo mtoto ako kwa simu tu. Anasema macho yake jamani yata be affected akiwa mdogo, alafu akawa anapenda sana simu. Yakaja akasema so true, hata mimi pia nimelinotice hilo. Yakaja akasema kwamba Kenyan cool kid. Yakaja akasema kwamba Wakenya msiibe mtoto wetu tafadhali, wenu ni Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba Tanzania ni msianze, our neighbors tunawajua. Kasa kwamba Kenya ni who, Kenya ni which, Kenya ni who, how, Kenya ni when. Huyu ni Mtanzania, Mkenya wenu ni Tanasha. Yakaja akasema kwamba I thought ni Diamond Platnumz at first. Anasema kwamba laugh out loudly, photocopy nayo I say. Yakaja akasema NJ the star boy, kwa saa kwamba big boy, kwa saa kwamba yani huyu mtoto bwana anafanana na babake mpaka kucha du, kwa saa kwamba mpaka walking style. Yakaja akasema kwamba haina haja ya DNA ya ise kwa huyo mtoto, kwa saa kwamba looking smart always, kwa saa kwamba NJ take us slowly. Yakaja akasema kwamba yani Diamond Platnumz huyu hapa copy kabisa. Yakaja akasema kwamba green looks great on you kiddo. Yakaja akasema kwamba the youngest celebrity in East Africa. Anasema kwamba Nasibu Junior Simba la Masimba Dangote.
Yakaja akasema kwamba Tom Kaka mpenda soda. Yakaja akasema cool star. Anasema kwamba boy give him his respect. Yakaja akasema kwamba young lion, young Simba, my lovely, my love, nakupenda sana isee kipenzi changu. Yakaja akasema kwamba you guy, my guy, NJ the Don. Yakaja akasema we zombie we. Yakaja akasema kwamba napenda jinsi ambavyo alivyo humble na class. Anasema kwamba wishing him many many blessings. Yakaja akasema kwamba copyright of Tom Kaka. Yakaja akasema kwamba young star, Kenyan Chibo. Yakaja akasema kwamba handsome kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ndo Diamond mtupu aisee, Simba la Masimba Dangote. Kwa maana yake sasa huyu na Tiffah, hebu niambie mwana together bwana kwamba huyu na Tiffah ni nani ambaye anafanana sana na Diamond Platnumz. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba bwana wewe unaonaje kati ya huyu na Tiffah, nani ambaye anafanana sana na Diamond Platnumz? Wengi wanasema ni huyu dogo. Wengi wanasema ni huyu dogo, lakini pia nataka nisikie mawazo yako, wewe unasemaje? Yakaja akasema kwamba hata iwe bypass. Okay. Yakaja akasema kwamba lovely baby boy NJ. Mashallah, mashallah. Kwa sababu kwamba mashallah NJ unatukomesha. Yakaja akasema huko fire kinyama. Yakaja akasema Chip Junior Star. Yakaja akasema last born wetu. Mashallah. Kwa sababu kwamba bisho kama bisho. Kwa sababu kwamba East African boy feel proud of you. Yakaja akasema kwamba oh, Kenyan handsome boy photocopy no questions.